Oya, washtue wana wewe. My name is Nyau Classic na hizi ni stories za Nyau. Nimevalishwa na kupendeza na Mikato Empire, duka fulani hivi ambalo liko pale pande za Sinza. Mimi ukitaka niwakwambie unatakiwa uweze kuwajua, basi namba iko hapo chini. E bwana, nilipiga story na Petii Money kuhusiana na Wema Sepetu. Anasema kwamba Wema Sepetu japokuwa alimtengenezea gauni na nini na vitu kama vile, lakini hakuweza kutokea kwenye harusi yake. Alafu kitendo ambacho kilipelekea mpaka yeye mwenyewe akamind, yani akatoka ile mapovu. So katika zile story ambazo mimi nilipiga naye Petii Money, alicomplain sana, kulalamika kinoma noma kuhusiana na huyo Wema Sepetu, kwa nini ametengenezewa gauni, yani everything yani juu yake kwa Petii Money for free, alafu mazingira mengine yeye hajatokea kwenye harusi. So mchongo uko hapa, sikiliza voice notes, alafu mimi naweza nikakuachia wewe tu mwenyewe utoe pia hizo comment. Wema kazingua ukapatia Petit.
Ni rafiki yangu sana. Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Najitoa sana kwenye kitu chake chochote kinachomhusu yeye au ishu yake yoyote iliyomzunguka, mi lazima niwe front. Kama ni mbaya, kama ni nzuri, nitaisoti. Kiukweli kutoka moyoni nilisikitishwa sana kitendo cha Wema. Nimemwambia nina kitu nafanya kikubwa. Harusi sio kitu kikubwa kama kutoa mahari au kumchumbia mtu ni kitu kikubwa. Nilimtaarifu Wema, nikamtafutia fundi wa kumshonea nguo anayotaka kuvaa. Fundi akamfuata alipo, kampima, nikamlipia kwa mapenzi yangu ili nimuone pale rafiki yangu nitafarijika zaidi. Lakini mwisho wa siku yeye kaamua kuni disappoint. Hakutokea kwenye shughuli, hakuna message yoyote ya kuniambia Petii, labda nilikuwa na tatizo hili, Petii, labda nilikuwa na hili. No, kakaa kimya, na siku hiyo alikuwa yeye na watu wake, anakula bata na watu wake. Kwa hiyo mimi ni mtu wake, lakini sio mtu wake kiundani. Ndo nilichokijua hicho. Kama ningekuwa mtu wake kiundani kwenye jambo langu kama lile, na nimefight kama hivyo kumtafutia fundi amshonee nguo apendeze, aje na nguo yake hadi leo ninayo, by the way. Nimeichukua mimi kwa fundi, wala hajafuata nguo wala hajapokea simu yoyote tangia nilivyokuwa nampigia. Na mimi siwezi kumlaumu, siwezi kujua, labda watu aliokuwa nao ni muhimu zaidi kuliko mimi. Lakini siku mimi natoa mahari, yeye alikuwepo, yuko sehemu na rafiki zake, ana enjoy, anakula bata na nini. Mimi sio muhimu kwake.
Sikiliza storyzanyau.